Tunaendelea na kipindi chetu ambacho jana tuliishia, tukasema twende tukafanye baadhi kuhusiana na maneno ambayo tunatakiwa tuweze kuyasoma. Lakini kabla ya yote kuna neno ambalo tuliacha kiporo ambao ni liqaana iti biqur'anin yaqulu. Hapo tulisema yaqulu dhan li, yaqulu idhan li. Sasa hiyo 13 ambayo tunaiona hapo, 13 ambayo iko hapo itashabihiana na neno ambalo the same. Umeona hapo hii hamza, umeona hii hamza yenye sukun na hapa yenye sukun itakuwa ni the same one. Kwa hiyo itatumika kama idhan, idhan li. Hapa amesema chini kasema iti. Kwa hiyo hapo tutaenda nayo hivyo hivyo, liqaana iti biqur'anin yaqulu idhan li. Sasa hapo hii 13 ni inasimama kwenye 13 yenyewe na itaendelea hivyo hivyo, na hii yaqulu idhan li itasimama yenyewe kama ilivyo. Kwa ajili kwenye te huku tunaona kuna te, lakini mwanzo kuna hamza yenye sekna, lakini hapa pia kuna hamza yenye sekna, lakini mbele yake kuna tofauti ya herufi mbele yake ambayo ni kuna dhal na fatha na nun. Kwa hiyo itasimama hivyo hivyo idhan li. Sawa, tunaendelea, twende haraka haraka kidogo ili tusome hamza, tusome al-qamaria. Hapa kwenye haya maneno, kwanza kabisa ndugu zangu katika imani, nilikuwa nataka tujue kitu kimoja tunachotakiwa kukisoma. Tunatakiwa tusome kwanza herufi ambazo zimepigiwa mstari, yani zimekuwa underline, ambazo zimepigiwa mstari. Umeona, ambazo zimepigiwa mstari tunatakiwa tuzisome, alafu tuseme kwa nini umesoma hivyo, yani utolee maelezo. Kwa mfano lil ismu, umeona lil ismu alfusuq. So kama ile kama tulivyokuwa tunaunganisha bi'sa lismu alfusuq kwa kuunganisha, lakini ukisoma neno moja moja unasema umesoma imekuwaje, umetanguliza fatha, umetanguliza dhamma kwa sababu gani? Na kama utasoma hivyo basi hiyo moja moja, tafadhali unatakiwa ufuate kanuni ile ambayo tunayo kwenye kitabu kama mwongozo wetu. Sasa kwa kitu cha kwanza jana ambacho tutakiwa tufanye, tusome maneno ambayo yamekuwa underline. Maneno ambayo yamekuwa underline, yamepigiwa mstari. Kwa hiyo tulitakiwa tusome neno moja moja, alafu tuseme kwa nini umesoma. So mimi tena nisome? Hapana, ni wanafunzi walitakiwa wasome, alafu waseme kwa nini wamesoma hivyo ambavyo imetakiwa kuweza kusoma. Kwa hiyo leo majibu ya haya maswali tutayapata hapa hapa kwa wanafunzi wenyewe kusoma maneno ambayo yamepigiwa mstari. Yaani majibu yatapatikana, na kama wengine wameenda kufanya baadhi, tutasoma mmoja mmoja kwa maneno yaliyopigiwa mstari, alafu utasema kwa nini umesoma hivyo ulivyosoma. Alafu baada ya hapo inshallah biidhnillah tutaendelea. Kama hujajaliwa kusoma basi inshallah tutaendelea huko mbele utaweza kusoma tu inshallah biidhnillah. Haya, mimi nitaanza sasa. Hapa ndo tutapata formula na kila kitu, lakini majibu tayari kila mmoja anayo. Lakini tulichotakiwa tukifanye kwanza ni kusoma maneno ambayo yamekuwa underlined, alafu baadaye basi unaweza ukaunganisha, lakini ni maneno ambayo yamepigiwa mstari ndo yamepewa kipaumbele ili kuweza kupata concept ya kitu ambacho tumekisoma inshallah. Haya, majina na load, lakini nitaanza nimewakariri wanafunzi wangu. Haya, Sheikh Ramadhani, tuanze. Bismillah. Tuanze na neno la hapa la kwanza.
Hapo mwalimu ulipoweka hiyo alama hapo.
Yani tunaanza hapo. Achana hii 13 chini yake.
Chini yake. Bismillah. Nitasoma lismu.
Kwa nini tunasema lismu?
Lismu kwa sababu nimetumia formula ya ile formula ya Hamzatul Wasli ya pronunciation second formula ile. Kwa sababu imeanza na sikufuata ile formula ya neno la tatu dhuma.
Okay, kwa nini?
Nilichoangalia hapa ni hii Hamzatul Wasli imekutana na lam yenye kasra.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa sababu imekutana
Kama imekutana na kasra, maana herufi ya tatu hapa ni kasra. Herufi ya tatu ni lamu yenye kasra.
Naam.
Kwa hiyo tutasemaje?
Nitasoma lismu.
Okay, lismu. Haya. Lismu. Herufi ya tatu ni lamu yenye kasra. Kwa hiyo itasomekaje? Lismu. Ehe. Kama ni lismu, je, herufi ya mwanzo tutaimention?
Hii Hamzatul Wasl.
Ndio.
Hii hatuto mention, tutaiskip.
Okay, mashallah. Tabarakallah. Sheikh Haruna, tusomee neno hili hapa.
Mimi nina swali hapo.
Naam.
Kwenye formula,
Ndio.
kusoma formula hiyo inasema, maana huyo amesema hii amesoma kwa sababu imekutana na lam.
Ndio.
Lakini huku ukiangalia kwenye maelezo inasema Hamzatul Wasl will be assigned with fatah ikikutana na lam.
Ndio.
Sasa yeye mbona akasoma kwa kasra wakati huku nikisoma kitabu hapa kinasema ikikutana na lam, Hamzatul Wasl ikikutana na lam utasoma kwa fatah.
Okay.
Hebu nipe ufafanuzi hapo. Mimi naangalia kitabu hapo.
Yeye ameskip she, amesema nimeskip herufi ya mwanzo.
Sasa kwa nini ana skip wakati ndo ina mstari unasema tuanzie hapo kwenye Hamzatul Wasl.
Okay.
Kwa nini uiskip na unaanza nayo mwanzo? Wakati tulivyofundishwa sisi ni kwamba una skip ukiwa umeanza ikiwa Hamzatul Wasl ikiwa katikati, lakini ikiwa mwanzo unaanza kuisoma kwa kanuni.
Okay. Okay, she Haruna ndo alikuwa She Rama.
Nimesoma Sheikh Rama hapo. Hapo mwalimu, nikiangalia mimi hiyo lam ina alifu, yani ni lam alifu. Hiyo lam ni lam alifu alafu ina kasra chini. Ukiangalia alifu ile kwa kwenye lam na yenyewe ina hamzatul wasl. Tunaweza tukasema hamzatul wasl zipo mbili. Hii ya kwanza anayosema shehe wangu na ile ambayo imekaa kwenye alifu iliyoungana na lam.
She Haruna, tupe marejeo.
Sijakuelewa ustadhi, marejeo ya
Marejeo ya hicho ambacho unachokisema.
Nachokisema?
Yani unasema inaasainiwa, ulisema inaasainiwa na kasra.
Hapana, sio mimi niliochangia samani.
Alichangia She Othmani.
Mimi marejeo yangu narejea kitabu. Ukiangalia kwenye ile chart ilivyokuwa imechorwa pale,
Sawa.
Inasema noun with lam alif. Anasema akatuonyesha example pale. Akatuonyesha Hamzatul Wasl inavyokutana na lam. Hapa maelezo chini kwenye duara yanasema hamzatul wasl will be assigned with fatah, yani inapokutana na lam, yani hamzatul wasl ikianza alafu inafuatiwa na lam, utaisign hamzatul wasl kwa fataha kwa mujibu wa maelezo ya grafu hii ambayo imechorwa hapa.
Kwa hiyo basi itasomeka alismu.
Exactly.
Alismu kwa maana ya kwamba alifu itatangulia yenye fatha, alafu itafata lam yenye kasra,
Kwenye kasra
alafu itafuatwa na nini?
na sin siknas.
Na sin seknas. Alismu,
Ustadhi, mbona kama kuna herufi tunairuka hapo? Hiyo
Hii hamzatul wasl ya katikati
herufi gani?
baada ya lam yenye kasra tuna alif mad hamza, alhamdulillah, hamzatul
imeruka.
Hamzatul wasl
wasl inayofuata hapo.
Ehe, sawa sawa. Kuna herufi tatu hapo, tunaangalia herufi ya tatu ambayo ni kasra, ambayo she hapa ndo anaelezea she nani Athumani. Sawa sawa.
Yani ile hamzatul wasl ya katikati tu.
Herufi ya pili ndo ina kasra ustadhi. Herufi ya tatu huoni kama hapo inaonekana kama hapo kuna alif mada nyingine imefuatana.
ya pili
Baada ya alif mada ya kwanza lamu ya kasra, alafu kuna alif mada nyingine hapo ya tatu, then inafuata sin yenye sekna.
na
Hapana, kwenye lamu kuna herufi mbili dada yangu, si ndio?
Juu inaonyesha nini hiyo alama ya juu baada ya alama yenye kasra na hiyo alama nyingine ya juu? Pana alama nyingine juu hapo kwenye lamu hiyo,
Hii hapa pembeni.
ndio hiyo pembeni.
Achana na hii hapa tuwekea kasra. Hii ni lamu yenye kasra.
kwa
Shehe dada, nimemwelewa vizuri anachokisema kwenye hiyo lamu alifu yenye kasra, ile alifu ya mnyooko wa pembeni imekaa ni kama hamzatul wasl. Jibu lake kwa urahisi ni kwamba kwa kuwa imekaa katikati ya lamu yenye kasra na sini yenye sakna, tunaiskip, lakini ile ya kwanza tunaisoma kama fatha. Kwa mtazamo wangu,
Haya dada, umeelewa maana hapa?
Nimeelewa.
Okay. Shakubu, shukran. Kwa hiyo hapa tuna assign by fatha kwa sababu
nimebahatisha tu.
barakallahu fika sheikh.
Umebahatisha vizuri.
Tutaiasani kwa fatha kwa sababu herufi ya tatu inakuwa ina nini? Ina kasra, si ndio? Kutokana na formula. Haya, sasa nani anafuata hapo? Haya. Tusomee hapa dada Mwasiti, tusomee hapa.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam wa barakatuh. Nani shehe?
Haruna.
Shehe, sauti zinanitatiza. Haya.
Ilikuwa naomba kwanza turejee ule utaratibu wa kunyoosha mikono. Hii ya kuingilia kidogo inaondoa, lakini niende moja kwa moja kwenye swali. Kama hiyo lamu ndio herufi ya tatu na hii lamu nyingine yenye hamzatul wasl tunasema ni ya pili, tumeskip.
Bismillah.
Kanuni inasemaje hamzatul wasl zikiwa zinafuatana? Maanake ya kwanza tunaitaja, ya pili kama imejitokeza, maanake hamzatul wasl zimefuatana. Kanuni inasema tunaiskip au kanuni inasemaje ikiwa hamzatul wasl zimefuatana? Asante.
Okay, tutarejea huko inshallah, tutarejea Sheikh Haruna.
Ngoja nimsaidie hapo.
Naam.
Hizo hamzatul wasl hapo kwa mtazamo wa kwangu sio kwamba zimefuatana. Maana kuna hamzatul wasl ya kwanza, alafu kuna lam, alafu kuna hiyo alif. Maana ni lam alif. Maana hizo ni herufi mbili, lam na alif. Kwa maana hiyo hamzatul wasl hapo katikati kuna lam, alafu kuna hamzatul wasl tena. Maana sio kama zimefuatana, kuna lam katikati hapo.
Sawa. Haya, lamu ina herufi mbili.
Kuna hii hapa na hii hapa lamu yenye sekna ambayo ni hamzatul wasl, alafu kuna lamu yenye kasra. Huwa lamu siku zote lam alifu inakuwa ina herufi mbili. Haya, tunaendelea. Aje mwingine asome. Jana kuna mtu alisema anataka asome leo, nilimzuia, sijui ni nani.
Haruna.
Sheikh Haruna tusomee hapa.
Bismillah. Ikshif.
Haya, bismillah, maelekezo kidogo.
Hiyo hamzatul wasli tunatumia kasra kwa sababu the third word ina kasra.
Okay, haya. Dada Mwasiti tusomee hapa.
Aftartuhu.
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 Kwa nini umesema aftartuhu?
Aftaratuhu.
Naomba mtu mmoja amsaidie kusoma hapa kwa umakini. Shiamani, msaidie dada Mwasiti.
Aftaraituhu.
Okay. Haya, naona kuna mkono hapa, ananyosha mkono. Dada Mwasiti, kuna herufi kidogo ya inabidi upambane nazo sana, ya hizo ye na sekna hizo. Haya, nani anamsaidia dada hapo katika usomaji tu? Dada Zainabu msaidie dada Mwasiti.
Bismillahirrahmanirrahim. Fataraituhum.
Okay. Hapa nataka usahihi wa hili neno linasomekaje?
Hapo kuna yes. Yes kinara hapo.
Naona mkono lakini sijui ni nani ananyoosha mkono. Au mkono ndo sasa hivi unanyosheka. Haruna ndo umenyosha mkono?
Hapana shehe wangu, labda nijaribu tu lakini sikunyosha.
Nimeona imeweka H. Hebu twende soma kwa usahihi kabisa.
Iftaraituhu.
Dada Mwasiti, umeona hapa kwenye ye na te wewe haujaipa haki yake. Iftaraituhu. Alafu mwisho kwenye he kuna wapi madda?
Ustadhi, samahani.
Naam.
Naona mimi nimeipa hiyo hamzatul wasl fatha kwa sababu herufi ya tatu ina fatha ambayo ni te fatha, lakini huko nimeona umeisoma kwa kasra, sijui nimepotea wapi.
Okay.
Asalamu alaykum.
Okay, wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, sikiliza jibu hapo.
Kanuni inasema ikiwa neno la tatu lina ni fatha au kasra, basi hamzatul wasli tutaisoma kwa kasra.
Okay, neno la tatu likiwa lina fatha, basi hamzatul wasli tutaiasaini kwa kasra.
Dada yangu msaidie kumwambia kwenye ukurasa wa 87 kwenye jedwali pembeni.
Jedwali pembeni, shia kubwa na kukumbusha.
Asante, nashukuru.
Haya, dada nani? Dada Mwasiti.
Ndio ustadhi, ndio.
Soma hapa hapa, soma hili neno tena la chini yake.
La chini yake a'udhu billahi minash shaitani rajim. Imraata.
Okay.
Imraata.
Okay. Kwa nini umesema imraata?
Hamza herufi ya tatu ina fatha, Kwa hiyo hamzatul wasl tunaipa kasra.
Tunaipa kasra tena.
Yes, nimesema herufi ya tatu ikiwa na kasra, ikiwa na fatha, hamzatul
Okay. Okay. Herufi ya tatu tunaipa okay, sawa.
ra fatha ra.
Nikajua re na kasra. Okay, sawa, mashallah, barakallahu fik. Kwa hiyo sasa hapa umeelewa kutokana na mfano wa hapa ambao umeelezewa, sawa sawa.
Shukran.
Okay, mashallah.
Ndio.
Haya, Sheikh Yakubu tusomee hapa mfano unaofuata, Sheikh Yakubu.
Uqdu.
Eh?
Uqdu.
Ughdu.
Uqdu.
Kwa nini imekuwa ughdu, Sheikh? Unatupa na mfano hapo hapo.
Kwa sababu herufi ya tatu ina dhamma, hivyo hamzatul wasili inakwenda na yenyewe kuwa na dhamma.
Okay, sababu herufi ya tatu ina dhamma. Kwa hiyo hamzatul wasli inaasainiwa na dhamma. Marejeo Sheikh, watu warejee, maana ni mtu wa marejeo sana mashallah.
Ukurasa wa 87.
Ukurasa 87 mashallah, tutafanya marejeo.
Kiduara cha pili kutoka pembeni mkono wa kulia.
Mashallah. Haya, dada Hawa, hebu tusomee hapa.
Samahani mwalimu, wapi?
Dada yangu hapa hivi.
Umfu ndo hapo
Eh?
kwamba umfu.
Umshu.
Eh.
Haya, kwa nini umesema umshu?
Nimesema hivyo mwalimu kwa sababu huyu hapa herufi ya tatu inazwama. Kwa hiyo kama hapo alivyosema Yakubu, kwa hiyo ndio maana kwa sababu nafasi ya tatu inazwama, basi hii hapa ya kwanza, hii hapa itakuwa ni
Kwa ajili herufi ya tatu ina dhamma, kwa hiyo umeipa dhamma.
Ndio.
Haya, mwenye jibu tofauti na dada Hawa kasema umshu.
Bismillah.
Okay.
Sheikh Haruna kanyosha mkono. Sheikh Haruna.
Haya, bismillah.
Hapo nitasema ni imshu, na sababu yake ni kwamba hii ni kati ya zile vebu tano ambazo tuliambiwa, pamoja na kwamba herufi ya tatu itakuwa na dhoma, tutasaini kasra. Ni moja kati ya zile vebu tano ambazo mimi nilisema tunaweza tukazihifadhi au kuzikariri. Imshu sio umshu.
Imshu. Haya, sawa. Sasa dada Hawa, hiyo ni concept umeweza kupata miongoni mwa herufi tano ambazo maneno matano ambayo tulitakiwa tuyakariri, yani tuende nayo hivyo hivyo na hayabadiliki, ikiwemo no hiyo.
Ndiyo mwalimu. Ndiyo.
Huwezi kuasaini kwa dhumma, kwa hiyo unaasaini kwa kasra.
Sawa.
Kwa hiyo itakuwa ni imshu. Kwa hiyo hiyo itabaki hivyo hivyo, haibadiliki.
Sawa mwalimu.
Okay. Okay. Haya, nahitaji Shendalo tusomee hapa.
Bismillah. Iji tustat.
Shendalo.
Naam Sheikh. Iji tustat.
Eh?
Iji tustat.
Kwa umesoma kwa fatha, kwa kasra au kwa dhumma?
Nimesoma kwa kasra.
Kwa fatha. Kwa nini she?
Kwa kasra, nimesoma kwa kasra.
Ijtuthat. Kwa nini?
Kwa sababu tukirejea Tukirejea ukurasa wa 85
Ndio.
inasema kwamba ikiwa kitenzi pekee katika Qur'ani ambayo vina vina dhamma, herufi ya tatu ya vina ina dhamma, basi msomaji anapaswa kuipa kasra hamzatul wasl ikiwa utaanza kusoma nayo.
Okay, sawa. Umeangalia kigezo cha kitenzi.
Ndio.
Ukurasa ngapi?
85.
85. Okay, turejee ukurasa wa 85 hapo tupate faida kidogo. Tusiende tu. Okay. Ukurasa wa 85.
Sheikh amesema
Hoja Yakubu hapo kidogo.
kwamba
Ongea, ongea. Sawa mwanafunzi. Okay, Sheikh Yakubu zungumza.
nilikuwa nataka kujua ametamkaje, ndio nitaka kujua.
Ametamka kwa kasra. Ametuambia referral iko kwenye ukurasa wa 85, kwa hiyo tunataka turejee kwenye ukurasa wa 85. Nisaidie kusoma.
Ukurasa wa 85, ukurasa wa 85 neno la tatu mstari wa juu linasema hivi: Hamzatul wasl will be assigned with dhumma au dhamma if the third letter verb has dhamma.
Ndio. Sawa. Sawa. Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo pale inatakiwa hiyo alif nani hamzatul wasl iwe na dhamma, haiwezi kuwa na kasra kama anavyosema, kutokana na kwamba neno hilo liko kwenye jedwali la juu.
Ndio. Okay. Okay, sawa. Shendalo, sasa hapo ukurasa wa 85 ambao umetuambia tumefanya marejeo, umeona neno la tatu ni dhamma. Kwa hiyo hapa unatokoa hii hamzatul wasli unaiasan by dhamma. Hebu iasan by dhamma kama Sheikh Yakubu alivyokukumbusha hapo.
Ujtusat.
Okay, toa sauti tena.
Ujtusat.
Okay, ujtuthat. Kwa hiyo tutaiassign by, jamani, tuwe tuna referral, tuwe tunajaribu kukimbizana nayo. Haya, msomaji mwingine aweze kuja. Feti, Feti, tusomee haya maneno yaliyobaki hapa, tuta mmoja mmoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huu mstari unaofuata
Naam, mistari tushamaliza, lakini soma hii he ya chini inayofuata.
ujituthat min fauqil ardhu.
Ardhi.
Ardhi.
Okay, mashallah. Okay, hapo nadhani iko sawa kama ilivyokuwa hapa juu, ili neno limerudiwa tu. Sawa sawa. Haya, tuje msomaji mwingine, Claudi, tusomee hili neno
Ya wapi mwalimu?
hapa dada yangu, na utupe na sababu.
Bismillah. Irji ahi.
Irji'i. Okay, umesema kwa kasra, si ndio?
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu herufi ya tatu ina kasri.
Ina kasra. Haya, marejeo, mzee wa marejeo, msaidie dada, mzee wa kurasa.
87.
Mashallah, tabarakallah, hii hapa. Mashallah, 87. Huyo ndo Sheikh Yakubu mwenyewe. Barakallahu fika. 87 hii hapa. 87.
Kiduara cha pembeni mkono wa kulia.
Kiduara cha pembeni mkono wa kulia hichi hapa. Itasainiwa na hamzatul wasli, itasainiwa be assigned with a kasra. Endapo herufi ya tatu itakuwa ni nini? Ni kasra, si ndio? Okay, mashaallah.
Labaika.
Haya. Haya. Sheikh Yakubu, malizia neno la mwisho.
La mwisho.
Ndio Sheikh wangu. Kuna mtu kanyoosha mkono.
Udhhab. Udhhab. Udhhab.
Ehe, eka sawa, eka sawa Sheikh. Kwa nini kwa dhumma?
Adhhab.
Kwa nini kwa alifu?
Adhhab. Fatha.
Kwa nini kwa fatha?
La mualifu. Yani hapa nimechukua fatha ya neno la tatu,
Ndio.
nikaichukua fatha nikairudisha kwenye hamzatul wasl.
Mashallah. Dada Hawa alicheka, sio alikuwa anataka
Au unaweza ukasema idhhab, idhhab, yani hamza na kasra kwenye herufi hii kwa marejeo ya nyuma huku ambako sikumbuki ni ukurasa wangapi, unaweza ukachagua yoyote ukaitumia hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mtazamo wangu mwalimu, sio wote wanikubalie, kama nimekosea wanisaishe.
Okay. Dada Hawa, dada Hawa, ongea
Mwalimu, lakini
Naam.
kitu. Au wewe naona ulikuwa unataka uongee, brother Yakubu alipokuwa anataka alipokuwa anatoa maelezo. Hebu tuambie na wewe mchango wako kwanza hapo. Sheikh Yakubu kasema udhhab, akasema hapana, si ndio Sheikh Yakubu eh?
Nimesema adhhab alafu baadaye nikasema idhhab.
Adhhab, akasema idhhabu. Haya, tuambie na wewe.
Yaani kwa kumbukumbu mimi ninavyokumbuka ilikuwa herufi ya tatu ikiwa assigned na fatha pamoja na kisra, lakini formula itakulazimisha kusema kisra, kwa hiyo itakuwa ni idhhab.
Idhhab. Marejeo.
Nafikiri tulisoma darasa za mwanzoni sana.
86.
Okay, 84. Jamani, watu wanatakiwa waende na formula. Hii ni kama hesabu. Mashaallah, Allahumma barik fi dada Hawa, asante. Allah akuzidishie kila la kheri. Sheikh Haruna, una jambo la kuongea, hebu tuambie unasemaje?
Amin.
Naam, dada ameliweka vizuri, lakini ni kukazia tu hapo kwenye ukurasa wa 86 ambako nafikiri Sheikh Yakubu alikuwa amechanganya.
Ndio.
Ile haitoi option ya kwamba unaweza ukatumia kasra au fata. Inasema hamzatul wasl will be assigned with kasra if the third letter of the verb has fata or kasra. Ikiwa third letter ya verb ina fata au kasra, tuna assign na kasra.
Haya.
Swadakta.
Hamzatul wasli. Haya, mimi siongezi hapo kitu jamani. Nisije nikaharibu.
Hata mimi nimeshasema swadakta.
Asante, nimenyoosha mkono.
Mashaallah. Nani amenyosha wewe hapo eh?
Mimi Mwasiti nimenyoosha mkono.
Haya, dada Mwasiti.
Asante. Mimi sina swali lakini ni kutoa ushauri kwa sababu naona wasomaji kama vile tunajirudia rudia. Kuna baadhi yetu naona siwaoni kusoma. Kwa hiyo ungekuwa na orodha at least ukitaja na wengine wanapata haki ya kusoma. Shukrani, nikumbushie hapo.
Mashaallah. Okay. Sawa.
Mimi na mention kidogo chati yangu kidogo hii ilikuwa inanisumbua leo kushuka na kupanda.
Mina
Kwa hiyo mimi nikawa naenda na majina ambayo nimeyakariri kichwani. Najua kuna watu hawajasoma, lakini kama hawajasoma watasoma inshallah biidhnillah. Haya, tutaenda kwenye darasa linalofuata mara moja, lakini Allah alipe kila la kheri, Allah azidishie. Kuna kitu kinaitwa lamu taarifu. Haya, hii lamu taarifu inapresentiwa na lam at-ta'rif before noun makes it definite. Okay, lamu taarifu should be always be sakina. Okay, lamu taarifu inatakiwa should be always, yani hapo nashindwa kuweka Kiswahili, lakini inatakiwa iwe yani always ni kila ni kitu ambacho kinaendelea, sio nisemeje, inatakiwa ina sakna
Wakati wote, sema wakati wote.
Yani wakati wote Sheikh, uko sawa hapo
Ramadhani tafsiri, mwalimu hapo kashindwa kutafsiri.
wakati wote inatakiwa iwe na nini? Na sakina. Hiyo lamu taarifu, kipengele cha kwanza. Lamu taarifu wakati wote inatakiwa na nini? Na sakna. Lamu taarifu inatokea it's occur as the second letter, inatokea katika second letter, ina maana herufi ya pili ya nomino, alafu inafuatiwa na hamzatul wasl. Okay, lamu taarifu inatokea kwenye herufi ya tatu, herufi ya pili ya nomino na inafuata na hamzatul wasl. Okay, sasa tunaenda nazo hizo formula. Lamu taarifu, kwenye lamu taarifu kuna lamu ashamsia na lamu alqamaria. Okay, if the letter that follow lam at-ta'rif has shadda, lamu ta'rif will not pronounce. Kama hiyo lamu taarifu ina shadda, tutakuja kuona hiyo lamu taarifu. Okay, lakini nimeona swali kwanza. Sheikh Haruna,
Ustaz Samani, hii bismillah.
bismillah.
Hii lam taarifu haya ambayo umeyasoma hapa kwa namna nilivyoelewa, hii ndio kama kanuni yake. Yaani ili uelewe kwamba this is lam taarifu inakuwa ina sakna siku zote na inatokea ya pili kwenye herufi kwenye tunaita Kiswahili nini zile
kwenye neno,
Kwenye nomino
tabu. Lakini
kwenye neno
Nomino, nomino,
nomino. Pointi yangu ni kwamba vice versa tunaweza tukafanya summary ya kile kipindi ambacho tumetoka kukimaliza, kipindi cha Hamzatul Wasl. Hamzatul Wasl tuliambiwa pale ya kwanza inakuwa haina haraka, lakini tukaambiwa Hamzatul Wasl huwa inatokea mwanzoni mwa nini mwa
nomino, nomino.
vowel.
Nomino.
Hamzatul Wasl sio nomino, huwa inatokea mwanzoni mwa niseme mwa neno mwa word.
ni katika word, katika neno.
Kwa hiyo imekuwa kama vice versa. Hii inatokea ya pili, lakini kule huwa inatokea ya kwanza. Huku tunaambiwa always iwe na sakna, kule tunaambiwa always haina haraka,
sekina haraka. Okay,
haina haraka. Kwa hiyo ni kama summary fulani, yani kama zimepishanisha hivi. Nilikuwa nakumbushia tu hilo inshallah.
Sheikh Haruna alikuwa na kazi hapo kwamba hiyo ni formula tunatakiwa.
Vice versa is true.
Okay, mashallah, unasikia vice versa is true. Haya, asante. Haya jamani, hiyo ni formula Sheikh Haruna alikuwa anaongezea, ina maana tuwe na mkazo nayo, tusisitizie. Okay, mimi nitaenda haraka. Nasema if the letter that follow lamu ta'rif has shadda, lamu ta'rif will not be pronounced. Ina maana will not be pronounced, kwenye bracket akaweka silent. Okay, kama herufi inayofuata lamu taarifu, kama if the letter that follow lamu taarifu has shadda, ina shadda, lamu taarifu haito mensheniwa, haito pronounsiwa. Ina maana kutakuwa kuna ukimya. Kutakuwa kuna nini? Ukimya. Kama lamu taarifu itafuata na kama herufi ya lamu ataarifu ina shadda, lamu taarifu will be not pronounced, itakuwa ni silence. If the letter that follow lamu taarifu, kama herufi inayofuata lamu taarifu itakayofuata lamu baada ya lamu taarifu itakuwa ina shadda, basi lamu taarifu itakuwa haipronounsiwi, silence. Hapo una meza sasa. Hilo hapo lazima umeze. Kumeza lazima uiweke kichwani, kama mimi hapa nilipokuwa na meza. Haya, kama ndo hivyo, tutasomaje sasa hapa? Wewe unafikiria tutasomaje kama tumeambiwa tunyamaze? Sherama, hebu soma hapo
Nasoma mengine.
Ya ipi hiyo mwalimu? Ya kwanza, ya pili?
ya kwanza. Sasa hivi watu washakuwa masinia, watu lazima wajaribu.
Hapo nitasoma
Umeona lamu taarifu ni hii. Umeona lamu taarifu ni hii. Umeona kuna alifu hapa mwanzo, alafu ya pili ni lamu, alafu ya tatu ni nuni yenye shadda.
Ndo nisome hiyo mwalimu.
Sasa hapo unatakiwa uisome kwa kutumia formula ambayo tumeelekezwa hapo.
Sawa. Nitasoma nahara.
Okay? Eka vizuri kidogo.
Nahara.
Kwenye he bado hujaipa haki yake na nuni haujawekea shadda.
Namsaidia.
Haya, mtu amsaidie hapo Sherama.
Nahara.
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 Kuna mtu anakuja kuja hapo nimeisikia.
Nahara.
Nahara.
Naha. Umeona he ina alifu.
Nahara.
Nahara.
Ehe, usiseme nahara, hapana, usiseme nahara. Nahara.
Nahara.
Nahara. Hiyo he ina madda.
Nahara.
Nahara.
Ehe. Tayeb. Ehe.
Samahani ustadhi, naomba kuuliza.
Haya, dada Mwasiti uliza.
Asante. Nimeona hapo tuna alifu hamzatul wasili imeanza, alafu kuna hiyo lam taarif, then kuna hiyo nune yenye shada. Sasa naona hiyo hamzatul wasili haijatajwa, haijatamkwa. Tumeangalia moja kwa moja kuanzia hapo kwenye lam taarif kwenda kwenye hiyo nuni yenye shada. Kwa mfano labda hapa
Ndiyo mwalimu, hata mimi nataka kuuliza hapo hapo.
Kwa mfano hapa tayari tukipata ile formula ya hamzatul wasil kwamba herufi ya tatu ina shada ambayo ni shada yenye fatha. Hapo tutaweka nini? Kwa sababu sikumbuki kama katika formula za hamzatul wasil tumewekea nani kipengele chenye shada, sikumbuki hapo, lakini kwa nini hatujaipa pia haki yake?
Kwani formula ina
Salamu alaikum. Kwangu mimi
Hapo umeambiwa kuna kunung'unika.
Bismillah.
Mimi salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwangu mimi ni tofauti sasa. Mimi kwangu ningesema annahara kwa sababu nimeangalia formula ile ya mwanzo tuliyosema kwamba kukiwa na lam tutasaini na fataha.
Tisha sabini.
Kwa hiyo ningesema anna, ningeruka hiyo lam, lakini ningesema annahara kwa sababu ulisema hamzatul wasil ikifuatiwa na lam, basi ile hamzatul wasil utaisaini fataha. Kwa hiyo mimi ningesema annahara.
Kwani tunasoma wasil, tunasoma lam taarifu.
Bismillah.
Formula iko wapi she?
Ukurasa wa 87.
Ya mwisho 87 Sheikh.
Mpaka ukurasa wa 87.
Mwanzo kabisa.
Mbona sioni?
Ukurasa wa 87.
Sasa hapa tunasoma lamu taarifu ya, lakini referral imeenda kwenye hamzatul wasli.
Lakini hiyo herufi ya kwanza si hamzatul
Mwalimu, hapo
Hapo
wasli.
neno la kwanza ili utuelekeze vizuri.
Huu modality wa kuchangia ustazi sio mzuri.
Okay.
Huu modality nilisema sio mzuri. Hebu tuende kwenye utaratibu wa kunyosha mkono na mtu aruhusiwe, kwa sababu tunavyoenda sasa inakuwa kama tuko
Watu wanyooshe mkono. Okay, bismillah. Haya, okay. Dada aliomba mwanzo kwanza achangie. Dada amechangia, ameuliza, kuna jibu hapo nimetoka. Haya, mwingine anayechangia.
Mwalimu, inabidi hapo utuelekeze vizuri kama hiyo hamzatul wasli ipo ya kwanza hapo, lam taarifu ndo umesema kuwa ndo tunaificha, na hiyo alifu tunaifanyia nini kama tutakimbilia tu kwenye nuni yenye shedde?
Okay, mashallah, sawa
Basi hapo ndo utatuelekeza ili tupate kujua vizuri.
sawa. Nikirudi kwenye formula hapo, lamu taarifu inatanguliwa na
Sawa.
sakina, lakini herufi itakayofuata mbele yake inakuwa ni lamu taarifu, mbele yake itakayofuata ni nuni yenye shadda. Lamu taarifu itakuwa imenyamaza, yani imekuwa haitamkwi. Sasa hapo katika usomaji, lamu taarifu tutainyamaza. Lamu taarifu tutainyamaza ambayo ni herufi ya pili. Kitakachosomeka tutasoma nuni yenye shadda, lakini mwanzo itatanguliwa na hii alifu. Tutanyamaza kwenye lamu ambayo ndo alamu taarifiyi. Je, tutasomaje? Annaha. Hii lamu tutaikata. As-sama arrahmani. Nimesoma sawa hapo eh?
Sawa sawa.
Arrahmani. Narudia, annahara as-samaa annahari. Hiyo itakuwa ni lamu shamsia. Lamu alqamaria, ehe, if the letter.
Sheikh kwanza.
Naam. Ngoja she Yakubu. Lamu.
Sheikh, nilichotaka kusema,
Naam.
umeigusa hamzatul wasl katika matamshi yako, ndio au hapana?
Nimeigusa sheikh.
Shukran. Umeipa heshima gani? Umeipa heshima ya kasra, ya fatha?
Fatha. Fatha.
Nimeipa heshima ya fata.
Shukran, tuendelee.
Naomba nisomee hapa chini Sheikh Yakubu 14.
Wapi tena shekhe? Nikiuliza ndio nanipa swali.
Sasa ndio inatakiwa
Namba ngapi?
14 chini kuna maelekezo hapo.
14 chini nasema Ram Shamsia should never have haraka on it.
Haya, tafsiri yake.
Yani lam shamsia kwa neno hili au kwa sentensi hii inamaanisha should never, Never maana yake haitakuwa na haraka juu yake.
Haya, asante. Haya, shukran jazila, barakallahu fika. Okay, tunaendelea lamul qamaria. If the letter that follow lamu at-ta'rif does not have a shadda on it, lamu ta'rif is pronounced with a sukun on it. Kama lamu taarifu imefuata lam ya at-ta'rifi haina nini? Haina shadda juu yake. Lamu taarifu itaprononsiwa na sekina on it, itaprononsiwa, itatajwa na sukuni on it. Waljibal, waljibala, waljibala, itaprononsiwa. Almar'u, almar'u,
Zimeni maiki jamani.
alkafir, alkafir. Okay, haya naomba mtu mmoja asome hapa maelekezo hapa chini 15 na maelekezo hapa 15. She Aruna tusaidie hapa mara moja. 15 tusomee maelekezo.
Anasema lam kamaria should always have a sukun sign on it. Kwamba okay.
Malizia she.
Yeah, kwamba lam ta
Lamul Kamaria.
changanya tena. Ah, imenitoka kwangu. Imeenda wapi?
Hapa she.
Yes. Anasema lamu kamaria, hiyo lamu kamaria mara zote inakuwa na sukun. Kwa hiyo kama ulivyoelezea mwalimu, unavyo itakuwa pronounce na inakuwa na sukun.
Haya, hiyo ni 15 hapa ambao tunaelezewa hapa juu. Ehe, sasa hivi ni saa 5:03. Sasa nitakachoomba inshallah biidhnillah, kwenye grupu kesho naomba tu participate, nitatoa zoezi kidogo la kila mmoja kutoa mfano wa lamul qamaria na lamu shamsia. Tafuta kwenye Qur'ani, rekodi kipengele, kwa mfano alhamdulillahi rabbil alamin, unatuelezea lamul qamaria iko wapi uliposoma, au labda ukakuta min sharri ma khalaq, yani mfano utasema hii ni lamul qamaria, hii ni lamu shamsia, yani mfano uweze kupata katika Qur'ani mention, alafu onyeshea sehemu ambayo unasoma inshallah biidhnillah, ili tuweze kupata mifano mingi zaidi na tuweze kuelewa zaidi na zaidi. Hiyo kesho inshallah biidhnillah, naomba mfanye hivyo, mtume kwenye grupu tuweze kuona kila mmoja ameelewa kwa kiasi gani au kwa kiwango gani inshallah biidhnillah. Ili ni zoezi la kesho inshallah litakuwepo. Wewe soma kadri Allah atakavyokujalia na utoe maelezo. Kwa mfano alhamdulillahi rabbil alamin, unaelezea hapo kuna lamu shamsia au lamu alqamaria, umeimention au haujaimention inshallah. Kesho naomba tufanye hivyo inshallah biidhnillah. Alafu nadhani juma kesho Alhamisi, Jumaa inshallah tunaweza tukafanya kamtihani kidogo kwa ajili ya kuleta changamoto katika darasa letu inshallah biidhnillah. Semeni inshallah.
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 Ila ustadhi, samahani, najua muda umeenda, lakini kuna haya maneno mawili ya mwisho katika Laam Kamaria. Tunakumbuka kwamba hii hamza haya ni maneno ambayo tunasoma Laam Kamaria, lakini imeunganika na hamzatul wasl ambao ni somo lililopita. Sasa hapa katika herufi ya tatu ina fatha ambayo ni mim, na tukasema katika formula kwamba hamzatul wasl tunaipa kasra ikiwa herufi ya tatu ina fatha au ina kasra, lakini wewe umeisoma ikiwa na fatha, ndo nazidi kuchanganyikiwa. Na hili neno la tatu pia kwenye hiyo lam kamaria pia umeipa fatha.
Sasa hapo nazidi kuchanganyikiwa kwa sababu sikumbuki kwamba ni sababu gani imekufanya mpaka umeweka hiyo fatha, wakati sisi tunajua kwenye formula tunaweka kasra.
Haya, inshallah. Shukran jazila, barakallahu fik. Haya, inshallah tuweke kiporo ili usichanganyikiwe kesho inshallah. Hivi ni la utapata majibu. So umeona kila ambacho kinaendelea huku mjadala nini, inapatikana majibu na watu wanaelewa inshallah biidhnillah. Kwa hiyo tutakuja kuangalia.
Shukran, shukran.
Barakallahu fik. Haya, She Musa, tusomee dua leo.
Shekhe, samahani kidogo.
Naam.
Bwana Haruna alisema jana ana kitu anaweza kukiongea, ukamwambia kwamba inshallah akiweke leo atakifanya. Nilikuwa naomba kama nakikumbuka ajaribu kuachia.
Haya, She Haruna.
Hapana, labda kunielewa nili.